Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la wizi wa kimtandao, kujifanya wewe ndio unaunga watu Freemason na wewe ndio unaendesha kundi la watu wanaoongoza kwa kutuma message zilizotuma kwa namba hii. Usipotoa maelekezo ya kutosha, utahukumiwa jela miaka 10 au faini ya shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja. Yaani mnanifunga kisa watu wasiojielewa, eti faini milioni 5. Mniachie huru nikaunge watu 10 nipate hela yenu ya faini. Ila hapo kwenye vyote kwa pamoja, hakimu acha bangi. Umesemaje hapo mwisho? Hebu mnisomee mashtaka nikatulize fuvu magereza. Kumbukeni nyie mmekaa, mimi nimesimama, situmii mafuta ya taa ni damu. Mshtakiwa, hii ni mahakama, kumbuka. Utakachokiongea chochote kile kitaongezea kama kosa. Nyie ndo mnapenda niongee, si mnifunge niwaze mambo mengine. Hebu akieleza mashtaka.
Asante ndugu hakimu. Yombo Manumbu anakabiliwa na kesi ya utapeli wa kimtandao. Sasa nitaanza na maswali kwa bwana Yombo Manumbu ndo nifuate kwa hao washahidi. Yombo Manumbu, kwa nini uliamua kuanza utapeli huu?
Ni ubunifu tu.
Yaani utapeli wote ubunifu?
Wewe ushawaza kufanya hivyo. Ubunifu ni kitu ambacho mwingine hawezi kufanya.
Kwa hiyo kuibia watu ni ubunifu.
As you know.
Oya, tumia lugha ya taifa usumbue mahakama. Wewe ulikuwa unawaambia watu watume pesa waunge Freemason.
Kwa hiyo kuwapa watu connection ya utajiri ni kosa.
Wewe ni Freemason?
Mimi mwenyewe nawatafuta nijiunge.
Kwa hiyo unavyowatafuta watu waunge,
Ndo waulize.
Ni waulize nikuulize?
Kwani mimi ndo nimekuja kujishtaki?
Kwani wewe kabila gani rafiki yangu? Mbona mbishi?
Kwani kabila ndo limewatapeli watu? Wewe naye wakili vipi? Mbona kesi imekuwa ndefu? Umeenda kusomea maswali, hayo ndo maswali sasa. Hata upendezi. Hebu fanya mimi ndo Yombo, wewe ndo Yombo, alafu mimi ndo wakili. Ngoja nikuulize maswali. Mshtakiwa wakili mpewa jina na Yombo Manumbu, wakili Udevu, unashtakiwa kosa la kufoji vyeti. Haya, kwa nini umefoji vyeti? Mshtakiwa. Shut up, wataka kumjibia, umeulizwa wewe.
Hakimu, tulia. Huyu atajaa tu kwenye 18. Tushaona wasumbufu zaidi yake.
Sasa hivi nina miaka inakimbilia 50, wasubiri nijae kwenye 18, labda unisubiri nijae kwenye 60. 18 ishavuka huko.
Kwa hiyo mimi nimefoji vyeti.
Mbona umepanic? Ni kweli au?
Wewe ni tapeli sio tapeli?
Kwani ni kwa nini niko hapa?
Yaani unaulizwa na unauliza. Hii mahakama sio mataila.
Wewe unafanya nini humu? Maana kama mimi ni taila, wewe ndo wewe unanihoji ndo taila plus uliyesomea. Tangu umeingia humu nimeingia sijaona umefanya kazi gani ya maana. Unazunguluka zunguluka tu. Mshtakiwa, nitakuchapa. Eti nitakuchapa. Nitamlisha mapolisi wa kufundisha adabu. Wakili, endelea.
Hakimu, nitaanza kupandisha shahidi wa kwanza ambaye ametapeliwa na Yombo Manumbu. Mama, panda kizimbani.
Huyo yupi tena jamani? Nishaunga watu wengi mpaka wengine siwakumbuki. Sio alinitumia shilingi ngapi? Asante sana ndugu wakili, mimi hapa nimetapeliwa 200,000. Hebu subiri ulizo, umeulizwa kama umefanywa nini? Unawaiwai tu, umefanywaje?
Oya, tusiingiliane.
Na kuingiliaje umekaa afu enee mbele za watu, huoni hata aibu?
Hebu mama endelea.
Hiyo siku nilipigiwa simu sana na namba ngeni. Sasa kuna namba moja ilinipigia ikaniita mpaka jina langu, akaniambia umechaguliwa kuingia kwenye chama chetu. Tuliongea mengi mengi sana mpaka kufikia hatua mimi kumtumia hela. Elezea kila kitu mahakama ijue ujinga wako mama, mama, mama mtu mzima, watoto wanakutegemea, wataka kuungwa Freemason, alafu wewe ndio unataka kuua watoto wako wawili kwa kafara. Nishaukumbuka. Badala wanao wakuhangaikie, wakulishe, wakuue, wafanikiwe, wewe ndio unawahi kuwakinda wanao na huo uzee unataka hela za nini? Hey, haya nikunge Freemason ufe, ujaze fomu nipate hasara mimi. Na unaonekana uzee ushakushika mkono, mnaongozana kwenda makaburini. Which mother you are? Which mother you are? Elezea ujinga wako wote.
Oya, mshtakiwa tuliza boli.
Alafu afunge nani? Nisiongee huyo mtu mzima ila hajielewi, kwa hiyo lazima niongee tu.
Mama, hebu endelea.
Mimi sina hata la kuongea. Naona tu hela nisamee. Na ukumalizia 50,000 yangu ya sadaka. Nikitoka na kutumia. Alafu nitolee wapi? Gerezani kuna wakala, wakala baba gerezani, baba yako Nyampala. Hebu nipe keshi nipate matumizi gerezani. Kwa ninavyoona hapa siachiwi ng'o. Hebu mama shuka, tuna kesi nyingi sana za kusikiliza. Yombo Manumbu, unafungwa kiroho mbaya bila hata kujitetea. Una kiburi sana wewe na utapigwa mpaka utaje wenzako. Na usipotaja utaongezewa miaka 5. Court.
Mheshimiwa, nimetuma meseji sasa hivi, nitume kwa namba hii hapa mwisho 23.
Ila Daudi kunchongaisha tu na mahakama. Sasa ndio nini kwenda kutuma meseji mimi bado nipo gerezani? Yaani waendeze biashara bosi nipo mahakamani, kama sio uchongaishi na mahakama ni nini? Mpelekeni mahabusu. Mnipeleke mahabusu nikabusu tu miaka twangu uto. Nikitoka hata kwa msamaha wa rais mtapenda.
Utoke uende wapi?
Wewe naye kaoshe ndevu. God.
Ndo nini kumficha marehemu?
Jambo la ajabu sana, watu waage nini?
Yombo, marehemu yuko wapi?
Kuna sehemu yupo huko anakula upepo na simleti hata mje na chatu anayeongea siwezi kumsikiliza. Kwa taarifa yenu, nimekunywa pombe zinazokaa kichwani kwa siku 4. Sasa mnichanganye nimtupe baharini.
Yombo,
Vituka
shame on you.
wenyewe tena, wewe mara mbili yake tena, ni kishemo ni kilichopinda miguu. Yombo, marehemu yuko wapi? MC ni 4K.
Baba yangu mimi.
Yombo, mwane kafika, marehemu yuko wapi? Subirini msiba ujaze jaze na speech. Na mimi ndo mkubwa wa familia, kwa hiyo mtazika nitakapotaka mimi. Pepeni tukazimia, tumpepeni.
Hey, jamani, mtoto marehemu jamani.
Hebu tumpepeni tukazimia.
Mpepeni.
Mpepeni jamani, pepeni, pepeni, pepeni.
No. Naombeni maji. Naomba maji, naomba maji.
Kanajizimisha, alafu ni baba yake wa kambo. Kaongo au kataka tu kutrendi msibani kakumbue kwenye milasi.
Jamani, mlazeni taratibu. Taratibu jamani, mlazeni taratibu, mlazeni taratibu.
Mbona kajazimia muda wa kula?
Hey, jamani, nataka nini jamani? Mbona tufanyia makusudi? Kwanza umebebaje bila jeneza?
Unavyoumwaga na baba kwenye jeneza. Nimempiga dada la bega nikampeleka sehemu nikamsimamisha huko.
Umemsimamisha?
Yupi wangu wake?
Anasimamaje kafa?
Kumbe kafa. Ni ile pombe niliwaambia naipeleka resi. Niliwaambia ni ya siku 4. Leo ndo siku ya kwanza, sijui kesho itakuwaje.
Mama mkubwa.
Umezinduka?
Baba yangu yuko wapi?
Uulize mama yako. Baba yako si yuko Ikwiriri huko. Huyo baba yako au baba yako mlezi. Na kakolea sijui saa ngapi unashinda nyumbani masaa mawili, masaa 22 wasaka magonjwa. Eti baba yangu yuko wapi? Baba yako yupi? Waukolea kila siku masaa mawili. Huyo baba mlezi au baba mtazamaji. Kwa hiyo wewe ndo amekutuma uje utafute umlete marehemu. Hebu rudisha fuvu nyuma huko, mtoto 2000 kuja kusimamisha masikio na hiyo shepu kama dumu la asali. Rudi nyuma huko.
Mke wa marehemu kafika jamani.
Huyo sasa ndo niliyekuwa namtaka.
Kwa shemeji yuko wapi? Atakuzoeana sasa huko. Shemeji,
Rebeka,
mume wangu yuko wapi?
mume wako nikuulize, umeenda kumweka wapi? Mgomba wako nimeuchukua nimeupachika sehemu, mwanamke mchawi mpaka unafanana mapaka, uso umejaa sharubu za ilizi. Utanipa mdogo wangu.
Unataka kuniambia mimi mchawi na nimemuua mume wangu? Jamani, mmemsikia huyu? Mimi nawezaje?
Yaani kwanza nisimame. Wafiwa oye. Oye, siamuitikie, acha niwaitikie. Wafiwa juu, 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 juu sana na wachawi mbalimbali. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru mchawi wetu, yaani mke wa marehemu, kwa kujitokeza msibani, maana bila yeye tusingezika. Tuseme amina. Pungua tu soda kama unaweza kuzinywa, si una kisukari wewe. Sasa kwa taarifa nilizonazo na video na audio, mdogo wangu yuko Msukule na mke wake ndo kasuuza uchizi wake akamficha anakojua yeye. Siku nimeenda hospitali nimemkuta kaka yangu kachanja chali kama mkanda wa jeshi. Utafikiria na ikiwa kinga akipigwa risasi siingie mwilini. Halafu huyu maiti wenu mnaitaka kumwaga zile chale hana, kumaanisha tumepigwa.
Umejuaje?
Awe koma kudakia, sijamaliza. Kapapaswa mgongo mwingine vinyolo vyako vikusimame. Hebu tulia hapo. Narudi kwako mchai Pro Max. Unatoa ilizi hata ukipiga miayo wewe na matunguli ni kama shehe na dua. Ulivyojua nimeanza kukushtukia wakati mdogo wangu yuko hospitali. Umejaribu sana kunifatafata nyumbani. Umeniroga we, ukaona uchawi wako hauingii. Wenzako waishaniroga paka baki wanashangaa mimi sijali nikirogwa. Walishaniroga, wakachukua akili zangu wakaenda nazo mwaka mzima. Wakazirudisha wakanikuta akili yangu imejaa mchanga, kwa hiyo wakaondoka na akili yangu. Kwa hiyo hapa mimi nishafyatuka kitambo huko. Wewe uchawi wako wa maji mara moja ndo haunishii kabisa. Mara ya mwisho anafanya mazoezi ukamchota nyayo. Hayo umezipeleka wapi? Mara nywele za kwapa kwenda chooni na kurudi. Nakuta mgonjwa kasheviwa jamani juu na chini. Mimi nimempeleka kwenda kurudi hivi narudi nakuta hali ni shwari. Umechukuaje msitu wa msituni? Haraka hivyo jamani, ukishinda kunipa kaka yangu nipe nywele zake, nipe vinyayo vyake, nipe viwembe ulivyomchanjia. La sivyo nitaenda kwako nitafukua fukua. Nitafukua fukua, nitachimba chimba mpaka nimpate. Yaani duka linauza vitu vingi lakini unauza kuliko watu wenye vitu 100. Mbuzi umeenda kumficha kwa zizi la ng'ombe ukajua kuonekana. Unasubiri msiba uishe kwa mtu ukamfate. Sasa mimi sitaki mambo yawe mengi. Unamfuata au nimfuate?
Yaani ni kwamba
Ni kwamba utamfuata au nimfuate?
namfuata.
Pombe iheshimiwe.